Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa tatu mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ungana nasi huko, na bila kupoteza wakati tuanze udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni bajeti ya mishahara, ajira mpya serikalini. Serikali yatangaza mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2023/2024 huku shilingi trilioni 10.8 zikitengwa kutumika kwa mishahara ikiwemo nyongeza na ajira mpya za watumishi, miradi ya maendeleo ikiendelea kuwa kipaumbele. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Sintofahamu mtoto afya kuondolewa NHIF, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mbeto kwa kazi anayofanya Mwinyi, ACT imekula kwao, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango awaonya ma-DC akiwatwisha mambo 10, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mamia wa mzika Neema, baba ahusisha kifo na kazi yake, habari katika ukurasa wa 6. God bless Lema apigilia msumari bodaboda si ajira, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Serikali kukusanya kutumia trilioni 44.3 ni mapendekezo ya ukomo wa bajeti 2023/2024 sawa na ongezeko la asilimia 7 ikilinganishwa na bajeti 2022/2023 ya trilioni 41.5. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika Samia ataja vigezo 8 vitakavyowang'oa ma-DC, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika rushwa ya ngono, ukatili bado tishio kwa wanawake, habari katika ukurasa wa 5. Vijana wazidi kuibuka wakitaka kuuza figo, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mkutano wa kamati SADC wafunguliwa, habari katika ukurasa wa 3. Polisi wataka waendesha baiskeli kutii sheria, habari katika ukurasa wa 7. 17 wauawa na waasi wa ADF mashariki mwa DRC, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika miaka miwili ya serikali ya awamu ya 6, mafanikio katika sekta ya elimu, habari katika ukurasa wa 10. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni masharti mapya bima ya afya yaanza, vifurushi vipya vyaanikwa, hakuna mwanafunzi kukatiwa kama mzazi wake hana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kubainika ndege mbovu ATCL na Air Senegal waungana kuwawajibisha watengeneza Airbus, habari katika ukurasa wa pili. 7 wafariki dunia kwa madai ya kula samaki mwenye sumu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika miaka miwili Ikulu alivyopambana na uviko 19 kuzuia Ebola kuingia nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele michezo, Feitoto aitwa Stars mechi kufuzu AFCON, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti ya Jamhuri lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM CHADEMA mnyukano mpya, tutagawana maeneo lakini si kuachia kabisa, kwa hiyo nendeni mkajipange, chama kipo, hatuna sababu za kushindwa. CCM baada ya kuona nguvu yetu kupitia wanawake, CCM wanatakiwa kujijenga. Hii inathibitisha walikuwa hawajipangi na hawashindi Chadema. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika watatu wala fedha mbichi ni mwenyekiti, katibu, mhazini wa Gold Rush waliolamba mlabaha wakarejesha. Katibu amgeuzia kibao mhazini, amtelekeza rumande siku 10, amsimamisha kazi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili.
Lakini pia gazeti hili limeandika BOT ya onya, habari katika ukurasa wa 5. Kudhani bodaboda ni ukombozi ni kujidanganya, habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika bila mageuzi ya kifikra Tanzania haitaendelea, habari katika ukurasa wa 11. Papa Francis yatimiza miaka 10 uongozini, habari katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika la Chadema, Rais Samia amevaa viatu vya Mandela. Katika michezo, gazeti hili limeandika kwa Mkapa hatoki mtu, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Tunaanzia wanapoishia wengine, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Demokrasia lenye habari iliyopewa kipaumbele, bilioni 3 za serikali zaipa jeuri Chadema. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar ACT Wazalendo mguu ndani mguu nje, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mpango wakuu wa wilaya wafuateni wananchi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika tusiwalazimishe watu kuvumilia ugumu wa maisha, hoja ya Askofu je, ni haki halali kwa kiongozi wa dini kujihusisha na harakati, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Demokrasia. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mpango wa wafunda wakuu wa wilaya, awataka kuzingatia utawala bora, kanuni, sheria, utaratibu katika uongozi pamoja na utatuzi wa migogoro. Pia awakumbusha kuzingatia maadili ikiwemo kudhibiti uvujaji wa siri za serikali kwa kujiepusha na matumizi yasiyofaa ya mitandao ya kijamii. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali ya kusanya jumla ya trilioni 13 Julai hadi Januari 2023. Bosi mpya NHC aketi na uongozi wizara ya ardhi, ateta na waziri Mabula, naibu waziri Pinda pamoja na katibu mkuu Sanga. Gazeti hili pia limeandika Majaliwa, tunaendelea kurekebisha sera na sheria kwa wawekezaji, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. TMA yatabiri mvua kubwa kunyesha Machi 14 na Machi 15, yatoa tahadhari waishio mabondeni, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne ya leo ni miaka miwili ya Rais Samia, TARURA Kagera hakuna kulala. Hali ya mtandao wa barabara mkoani Kagera wazidi kuimarika, kazi ya kuboresha miundombinu na kufungua barabara kufika kusikofikika inaendelea. Mhandisi Theodoli aeleza kwa undani mafanikio yaliyopatikana katika miaka miwili ya uongozi wa Rais Samia. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kuelekea miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT, habari katika ukurasa wa 10. Dr. Mpango ahubiri utawala bora kwa wakuu wa wilaya, awataka kuzingatia kanuni, sheria na utaratibu katika uongozi, afungua mafunzo uongozi kwa wakuu wa wilaya, akemea uvujaji wa siri za serikali, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa serikali itaendelea kuimarisha shughuli za uwekezaji na biashara nchini, habari katika ukurasa wa 3. Bunge lapokea ukomo wa mapendekezo ya bajeti 2023-2024, habari katika ukurasa wa 4. Miaka miwili ya Rais Samia, uchukuzi yazidi kuboresha miundombinu ya bandari nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Wa Machinga linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. HOROYA HATOKI, kila dakika moja Simba ni milioni 2, mastaa wawekewa mzigo wa maana mezani, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtaalamu aipa Yanga njia CAF, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga wamepatia, Simba wamekosea, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hisia zangu na Edo Kumwembe. Musonda afunga busta zote, Fei ndani Kapombe nje Stars, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi ya mabingwa barani Afrika Jumamosi Machi 18 ni Simba vs HOROYA, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Gazeti hili limeandika UEFA leo Jumanne ni Man City vs Leipzig, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili linayo hadithi ya fedha fedheha inayopatikana kwenye ukurasa wa 16. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na gazeti Mwanaspoti linakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.